Mazungumzo ya maridhiano inaingia katika safu ya shughuli nyingi wiki hii ambapo zaidi ya makundi 10 yakitarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo kutoa maoni kuhusu masuala tata ya mazungumzo. Baraza la magavana, chama cha mawakili nchini na baraza la makundi ya kidini yatafika Bomas kuwasilisha maoni yao hapo kesho, kama anavyoarifu Emmanuel To. Waliokuwa makamishna wa IEBC waliotofautiana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais maarufu Cherera 4 watafika mbele ya kamati hiyo kwa maoni na maswali.
Uwasilishaji wa maoni kutoka kwa umma mbele ya kamati maalum ya mazungumzo ya maridhiano utashika kasi zaidi wiki hii, wakati afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan aliyependekeza uchaguzi wa urais kufanywa kando na chaguzi zingine tano na pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei kutaka muhula wa urais kufikisha miaka 7 kutoka miaka 5 kwa sasa, inaelekea wiki hii itakuwa na mawasilisho mengine yatakayogonga vichwa vya habari. Wanachama wa Tume ya Utumishi wa Umma PSC, Muungano wa Wafanyakazi FKE, Muungano wa Vyama vya Kisiasa PPLC na Baraza la Magavana COG watafika mbele ya kamati hiyo Jumatatu kutoa maoni. COG itakuwa inatoa maoni kuhusu mapendekezo ya kubuniwa kwa kaunti zingine 10 nchini, pendekezo linaloendelea kuibua hisia mseto. Wawakilishi wa muungano wa wafanyakazi wa kibinafsi, baraza la watu wanaoishi na ulemavu, baraza la muungano wa kidini, chama cha mawakili na FIDA Kenya pia watakuwa wanatoa mawasilisho.
After hearing from the stakeholders, so that we benefit from the views and thought processes of other Kenyans, we shall then sit and now begin that difficult work of being able to bring all those views, those from our side and those from our colleagues' side, and benefiting from the knowledge of other Kenyans, putting them together.
Makamishna waliojiuzulu na wengine kufurushwa afisini maarufu Cherera 4 akiwemo Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya wanatarajiwa Alhamisi. Duru zinasema baadhi ya makamishna hao wa zamani wamehamia nchini Marekani baada ya utata wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Miungano ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza pia itakuwa inafunga kazi Jumaa hii kabla ya kamati ya mazungumzo kukamilisha ripoti yake. Muda wa siku 60 wa kuhudumu kwa kamati hiyo unaendelea kuyoyoma, mwezi mmoja ukikatika wiki hii. Mazungumzo haya yanaanza saa 3 asubuhi. Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wakitaka mazungumzo hayo kusitishwa.
Hata hii bipartisan sijui ya kupeleka wapi, tunasema ipotee. Na kama kuna chai wanakunywa wa serikali, mtu kama anataka chai kwa hiyo maneno, kwa sababu it is not recognized anywhere even in our budget, mtu anabeba chai yake kutoka nyumbani.
Nataka niombe Bwana Ichung'wah ambaye ni majority leader kule bungeni, kesho wakienda kuketi chini kwa maneno ya bipartisan talks, agenda number 1 ni kumaliza huo mkutano, watu waende nyumbani, tufanye maendeleo Kenya, ama namna gani?
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mvua kubwa ya El Nino inayotarajiwa kushuhudiwa hivi karibuni kwa